وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من البدع والضلالات والنار. أيها المسلمون، قال الحق سبحانه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala yasema kwenye Qur'an, hakika tuliwahusia wale ambao kwamba waliokuwa kabla yenu na nyinyi, anittaqillah, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha ya ibadallah la'allakum turhamun. Ayuha almuslimun, jaa fi kitabi az-Zuhd yurwa an Isa ibn Maryam annahu qala: الناس رجلان، معافى ومبتلى، فارحموا أهل البلاء في بلائهم، واحمدوا الله على ما أنتم فيه في العافية أو من العافية. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, imekuja katika kitabu Az-Zuhd cha Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, yurwa anna Isa ibn Maryam annahu qala, kwamba Isa ibn Maryam alisema maneno haya, annasu rajulan, watu wako sampuli mbili, muafa wa mubtala. Kuna yule ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuafu, hajampa mitihani, ni mzima kabisa. Wa mubtala, na wa pili ni yule ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa mitihani. Farhamu ahla albalai fi balaihim, kwa hivyo wahurumieni na wasikitikieni wale waliona mitihani katika mitihani yao. Wahmadullah, na mumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ala ambaye kwamba ma antum, amewafanya nyinyi, ma antum fihi min alafiya, amewafanya nyinyi miongoni mwa wenye afya. Kwa hivyo utakapomuona mtu ana mitihani na balaa, ndugu yangu Muislamu, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe amekuafu, hakukufanya kama vile. Wa inna dinana hathana ala al-akhlaqi al-fadila. Ndugu zangu Waislamu, dini yetu ya Kiislamu imesisitiza mtu kuwa na tabia iliyo nzuri, tabia kubwa, tabia bora. Namna ilivyolingania dini ya Kiislamu ila al-akhlaqi al-fadila, katika tabia ambayo kwamba ni nzuri, na ikakataza mtu kuwa na tabia ambayo kwamba sio nzuri, sio khuluqu ya Kiislamu. Ashamatatu bil akharina maradhun ijtimai. Hayo ndio maudhui yetu ya leo, khuluqu shamatata, tabia ya mtu kufurahi anapoona ndugu yake kapata mitihani. Anafurahi anapoona ndugu yake kapewa mitihani, balaa kidogo, kawa na maradhi, kapungukiwa, kafilisika, kwake ni furaha. Na dini ya Kiislamu, ndugu zangu Waislamu, imekataza ashamatata al-insan bil insan, kwamba mtu kumfurahikia ndugu yake Muislamu yale ambayo kwamba yamemfikia miongoni mwa msiba, miongoni mwa mitihani. Qala Allahu Ta'ala, innamal mu'minuna ikhwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema hakika Waislamu wote ni ndugu. Wa qala Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah, wale ambao kwamba wanaopenda kueneza na kuenea uovu na uchafu kwa Waislamu wenzao, basi wajue watapata adhabu iliyokali hapa duniani na kesho akhera. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tabia ashamatata, tabia Muislamu kufurahikia ndugu yake Muislamu kapatwa na matatizo, kapatwa na mitihani, sio tabia nzuri.
Na dini ya Kiislamu imekemea jambo kama hili. Jaa fil athar, imekuja katika athari, la tadhhari ash-shamatata, la tudhhiri ash-shamatata bi akhika fayarhamuhu Allahu wa yabtalik. Katika hii athar kwamba usije ukadhihirisha furaha yako kwa yule ndugu yako ambaye kwamba Allah amempa mtihani, huenda Allah akamuafu, fayabtalik, ukapewa wewe ule mtihani. Umefurahi, umesherehekea fulani kafanyika jambo fulani, basi huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamrehemu, akamuafu, akamuondoshea alionayo, wayabtalik, kisha yakakurudia wewe ndugu yangu Muislamu ambaye kwamba jambo lile ulifurahikia. Waman shammata bi ikhwanihi, na yoyote atakayewafurahikia ndugu zake Islam kwa kupata misiba, lam yamut hatta yubtala bimithliha, mtu huyo hatokufa mpaka na yeye Allah subhanahu wa ta'ala atampa mfano wa yale aliyoyafurahikia. Kwamba umekuwa furaha na ndugu yako Muislamu, kwa hivyo hutoondoka kwenye hii dunia kwa leo uliofurahikia na sio mazuri ya kufurahikia, basi inshallah au Allah subhanahu wa ta'ala kwa ule umri atakaokupa, wajulikane kwa nafsi yako ulikuwa na furaha kiasi aina gani, basi lam yamut hatta yubtala bimithliha, hatakufa na Allah subhanahu wa ta'ala atampa mitihani. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yastaidhu billahi minash shamata, Mtume sallam akijilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala minash shamatata, na tabia na watu kufurahi wanapokuona ndugu zao Waislamu amepata dhiki, amepata matatizo. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni a'udhu bika min jahdi al-bala wa darqi ash-shaqa wa su'i al-qada wa shamatati al-a'da. Hii ni miongoni mwa dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam akijilinda na tabia kama hii, akimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma inni a'udhu bika min jahdi al-bala, ya Rab, mimi nakuomba wewe na kulemewa na mitihani, wa darqi ash-shaqa, na kile kiini cha ambacho kwamba nitapata matatizo ndani yake, wa su'il qada, na ile qada ambayo kwamba ni mbaya kwangu mimi, wa min shamatati al-a'da, na miongoni mwa wale wanaonifurahikia wanapopatikana na matatizo wao kwao ni furaha. Kwa hivyo ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayuha almuslimun, ashamatatu tazra'u fil qulub albaghdha walhasad, tabia hii hukuza kwenye moyo wa Muislamu albaghdha, chuki, walhasad, na hasad. Akiwa na tabia hii ndugu yangu Muislamu, basi ndani yake kutapatikana baghdha, utakuwa ni mtu wa bughdha na chuki, walhasad, na mwenye hasad kwenye moyo wako. Aliulizwa Ayub alayhi salam, Nabii Allah Ayub, Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mtihani miaka 18 mgonjwa kwenye kitanda, lakini aliulizwa swala hii, ewe Ayub, ma kana ashaddu alayka fi balaik, jambo gani limekuumiza sana katika hiyo mitihani uliopewa? Lipi lilikuwa likikuumiza roho jambo hili? Ayub alayhi salam akasema, shamatat al-a'da, shamatat al-a'da, jambo lilikuwa likiniumiza zaidi kwenye moyo wangu ni kwamba watu walikuwa wakifurahikia kwa yale niliyowapata, watu wakisherehekea kwa ile mitihani Allah subhanahu wa ta'ala alionipa. Hili lilikuwa laniumiza sana. Wa hadha Harun alayhi salam, mfano mwingine wa Harun alayhi salam, ndugu zangu Waislamu, lama asabahu ma asabahu min bani Israil, pale Harun alayhi salam alipopata mitihani kwa Banu Israil, alipokutana na Nabii Allah Musa ndugu yake, awalu, jambo la kwanza, ma talaba min akhihi Musa, alipomuona Musa, jambo la kwanza alilotaka Harun kumwambia Musa alayhi salam, qala lahu fala tushmit bi al-a'da, ay la tufri'uhum bimusibati. Harun alayhi salam yamwambia ndugu yake Musa alipomuona kwamba usiwafanye maadui zangu wakafurahi kwa haya misiba niliyoyapata. Fala tushmit bi al-a'da, usiwafurahishe maadui zangu wasifurahi, bimaana usiwambie kwa ile misiba Allah subhanahu wa ta'ala na mitihani aliyopata, ili wao watakuwa ni wenye kufurahi. Ndugu zangu Waislamu, la tushamitu biikhwanikum almuslimina fi shaklihim wa fi jinsiyatihim wa fi khilqatihim, usije ukamdharau au ukamcheka yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempa mitihani, fi shaklihim, kwenye sura zake au kwenye jinsia yake au kwenye umbo Allah alilomuumba, wewe ukawa ukimuona ni mwenye kusherekea na kufurahi. Ad-dunya tataqallab wa tataghayyar, Ujue hii dunia ndugu yangu Muislam, tatakallabu, inageuka. Ad-dunya dual, masiku yanageuka yanapinduka. Wewe huenda ukamcheka Allah subhanahu wa ta'ala akakupa mfano wa lile ulilolichekea kwa yule ndugu yako Muislamu. Innal hasada washamatata mutalaziman. Ndugu zangu Waislamu, mambo haya mawili hayaachani. Shamatata, kuwa na tabia ya kufurahi ndugu zako wanapopata mtihani, ndugu zako wanapopata kufilisika, we kwako ni furahi. Basi walhasad, haya mambo mawili yanakwenda sambamba. Ama husda, idha raa ni'matan bahat, anapoiona neema bahata, huzua. Hasidi ndio tabia yake, anapoiona neema yoyote utamuona ni mwenye kuzua. Wa idha raa athratan shammata, na anapoona kitu ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia ndugu yake Muislamu ameteleza, athratan, ndugu yake ameteleza, ana mambo fulani, basi kwake yeye shammata, anafurahi kwa yule ndugu yake kupata mambo kama yale. Lakini usisahau ndugu yangu Muislamu, azamanu qullabun, zamani zenye kugeuka na kupinduka. Fakam min ghaniyin iftaqar wa faqirin ightana, wangapi katika matajiri wamefilisika, wamekuwa mafakiri, na wangapi katika mafakiri wamekuwa matajiri. Wa azizin dhal wa dhalilin az, wangapi waliokuwa na nguvu na cheo na heshima wamekuwa dhalili, wamekuwa hawajulikani, hawatambulikani, wamekuwa dhalili. Wa dhalilin az, na wangapi walikuwa watu hawajulikani, watu madhalili wanyonge, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawafanya wenye izza katika dunia hii. Wasalimun ubtuli, wangapi walikuwa wazima Allah subhanahu wa ta'ala akawapa afya. Wa mubtala ufia, na yule aliyepewa mitihani Allah akampa shifa. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tu'dhu ibadallah wala tu'ayyiruhum wala tatlubu awratihim fa inna man talaba awrata akhihi almuslim talaba Allahu awratahu hatta yafdhahahu fi baitihi. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, msiwaudhi waja wangu wa Allah subhanahu wa ta'ala. La tu'dhu ibadallah, msiwaudhi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala tuayiruhum, wala usiwatie illa. Usipende kuwasema ndugu zako kwa ila alizonazo, kwa mitihani iliyofika. Wala tatlubu, wala msifate auratihim, aibu zao. Wewe ukawa kila siku muangalie ndugu yako Muislamu anaoyafanya, anapokwenda, analolitenda, wafata aibu zake tu. Fa inna, hakika yote ambaye kwamba atafuata aibu ya ndugu yake Muislamu, basi Allah na yeye atafuata aibu yake, hatta yafdhahahu fi baiti, Allah subhanahu wa ta'ala atamfedhehi ndani ya nyumba yake. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa na tabia hiyo ya kufanya aibu za watu. Mambo mangapi Allah subhanahu wa ta'ala amekustiri. Kwa hivyo kwa kutafuta aibu za watu na kuzisema mapungufu ya watu, Allah subhanahu wa ta'ala naye atafuata mapungufu yako na aibu zako, hata yafdhahahu fi baiti, mpaka atamfedhehi ndugu yangu Muislamu huyu ndani ya nyumba yake. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, law anna ahadan ayyara rajulan radha'a min kalbah la radha'a huwa min kalbah. Ibn Mas'ud asema, lau mtu atamtia ila mtu amenyonya kwa kijibwa, la radhaa huwa min kalba, huenda na yeye akaja akafanya vile vile yule aliyomtia ila kunyonya kwa jibwa. Yani walikuwa watu wema waliotangulia mpaka kwa wanyama hawawatii illa, akamuona mnyama hamtii illa. Ndio asema maneno haya, lau mtu atamtia aibu radhaa min kalba, kwa mtu ambaye kwamba amenyonya kwa kijibwa au mnyama aliyenyonya kwa kijibwa, basi huenda na wewe kwa yale ulioyazungumza ukafika katika hali ile ulioyaona, kwa sababu yapenda kutia aibu za watu. Yaalamuna, walikuwa wakijua hakika kwamba anna shamata dainun, kwamba shamata, mtu kuwa na furaha ndugu yake anapofikwa na matatizo ni deni hilo. Wadainu la budda min alqada, na deni halina budi utalilipa tu. Wafurahikie, yasherehekee maovu au yasherehekee mitihani na misiba aliyopata ndugu zako Muislamu, lakini ujue ni deni ndugu yangu Muislamu. Min alqada, utakuja kuilipa. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala na yeye utakuja pata mtihani ule ule uliokuwa ukimcheka ndugu yako Muislamu. Inna shamatata ayuha alahibba min a'zami sifati almunafiqin, tabia hii ndio tabia kubwa ya mnafiki. Mnafiki sifa hii ni miongoni mwa sifa yake. Sifa gani? Qala Allahu ta'ala, in tamsaskum hasanatun tasuhum wa in tusibkum sayi'atun yafrahu biha.
Wanapopatikana ndugu zao Waislamu na mambo ya furaha, wao hawana raha. Ndugu yako kapata kazi, ndugu yako kafungukiwa, ndugu yako apata kheri, wewe kwako linakukera hilo, huna raha nalo, limekukosesha usingizi. Kwa nini fulani kafungukiwa? Lakini Muislamu huyo huyo anapoona ndugu zake Waislamu wamepata matatizo, wamepata kuharibikiwa, wamepata mitihani ya maradhi, kwake yeye ni furaha. Hii ni tabia ya unafiki, ndugu yangu Muislamu. Ndio akasema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, ma min abdin yaibu ala akhihi dhanban illa wayubtala bih, yoyote atakayemtia aibu ndugu yake Muislamu, akamtia aibu mtu kwa dhambi aliyolifanya, kwa jambo na mtihani uliomfikia, basi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala naye atampa mtihani ule ule. Ukawa ni mwenye kumtangazia, ukawa ni mwenye kuyafurahikia yale aliyopata, basi ujue Allah subhanahu wa ta'ala wayubtala bih, Allah subhanahu wa ta'ala naye atakupa mtihani ule ule. Fa idha balagha an akhika sayi'atun fakul ghafara Allahu lana wa lahu. Ndugu yako Muislamu atakapofikwa na matatizo, ndugu yangu Muislamu amepata mitihani, misiba, basi sema maneno haya, ghafara Allahu lana wa lahu, Allah atusamehe sisi na yeye, ma lahu walana, tuna nini sisi na ana nini yeye. Lakini la taskhar min fulani, usije ukamfanyia istihzai fulani. Iyak, jiepushe sana ndugu yangu Muislamu, an taskhara min ahadin, kumdharau mtu au kumfanyia istihzai mtu, kwa sababu liannaka satusabu bimithli ma qulta an ikhwanika almuslimin, na wewe utapata yale yale ulioyasema katika ndugu yako Muislamu. Fanyia mtu istihza, ya asi fulani, mlevi fulani, muflis fulani hivi, wamfanyia dharau na wamfanyia istihza. Allah subhanahu wa ta'ala naye ataleta watu wa kukufanyia istihza kama ulivyomfanyia istihza, na wewe utakuja kudharauliwa kama ulivyomdharau. Satusab, litakufikia ndugu yangu Muislamu, bimithli ma qulta, lile lile ulilosema kuambia ndugu yako Muislamu. Kwa hivyo usidharau hata wenye maasi, usimdharau kwamba pengine mtu amepitikiwa hasali ukawa ni mwenye kumtangaza, Muislamu gani yule, mimi nasali, mimi nafanya hivi, ukawa ni mwenye kumtangaza kwa wale wanafanya, huenda akakufikia ndugu yangu Muislamu. Bali wataka umnasihi, mkaa na yeye umnasihi, lakini wewe ni mwenye kuyasherehekea na mwenye kumtangaza kwamba ana jambo kadha, ana jambo kadha. Usije ukamdharau ndugu yangu Muislamu. Fa inna Allaha law kashafa anna sitran la fadhahana. Wewe wamuita fulani mlevi, fulani ni asi, fulani kadha, fulani ni kadha. Wajua lau Allah subhanahu wa ta'ala ataifungua sitara yake kwetu sisi, la fadhahana, tutafedheheka. Lau Allah iondosha stara yake aliyotustiri sisi, ndugu zangu Waislamu, hakuna mtu aweza kukaa na ndugu yake Muislamu, hakuna mtu angeweza kuzungumza mbele ya ndugu yake Muislamu. Allah amemsitiri. Watoka unakotoka hakuna anayekujua wewe watoka kulifanya lipi, ukaingia katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa stara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lau Allah ataiondosha stara hiyo, yajulikane yote ulioyafanya kuanzia uamke mpaka kuingia ndani ya msikiti huu katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, la fadhahana, wallahi tutafedheheka, wallahi itakuwa si wenye kuangaliana usoni kwa sababu yale uliokuwa watoka kuyafanya kati ya wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Ashamatatu daun adhimun wa khatirun. Ndugu yangu Muislam, tabia hii ya shamatata daun ni maradhi hatari sana. Man shammata bi ahadin falam yamut hatta yusabu bimithliha, yoyote atakayemtia aibu ndugu yake Muislamu, atakayemfurahikia ndugu yake Muislamu kwa matatizo na misiba aliyompata, basi ujue tu hutaondoka kwenye dunia hii, na wewe utakupata mtihani kama ule ule uliyosema. Yaqulu ahadu salaf, inni la a'lamu unasan ayyaru ikhwanahum bidhunub fabtalahum Allahu biha, mimi nawajua watu ambao kwamba waliwatia aibu wenzao kwa madhambi fulani, wakawasema ndugu zao kwa mambo fulani, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa mtihani wale walioyasema kwamba fulani ana kadha ana kadha, wewe uko sawa, wewe wajiona ni maasum, huingii katika makosa na madhambi, basi ukawa ni mwenye kumtangazia ndugu yako Muislamu, basi ujue tu ndugu yangu Muislamu, huyo asema salaf, niliwaona watu wakisema aibu za watu, wakitia dosari mambo ya watu, basi Allah subhanahu wa ta'ala fabtalahum, Allah akawapa mtihani biha, kwa wale waliokuwa wakiyasema. Qala Allah ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khairan minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun. Enyi mlioamini, la yaskhar qaumun min qaum, usije ukawadharau watu ukasema fulani ana nini, watu fulani wana nini, Huenda akawa yeye mbele ya Allah ni bora kushinda wewe katika waumini wa kiume na waumini wa kike. Wala wanawake wa Kiislamu wasiwadharau wanawake wengine wa Kiislamu wakajiona wao ni bora, wao wamefika, wao wako kwenye daraja ya juu. Huenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wakawa ni bora kuliko wewe ulioyazungumza maneno kama haya. Amepokea Abu Huraira radhiallahu anhu hadithi iliyo katika Sahihi al-Bukhari, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min rajulin raa mubtala. Umemuona mtu amepewa mitihani, nini utakana ufanye ndugu yangu Muislamu? Umemuona ndugu yako kafikwa na misiba, wa kufiwa, wa mali, wa mtoto, wa mke, nini utakana ufanye? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min rajulin raa mubtala, yoyote atakayemwona mtu amepewa mitihani, faqal alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Haya ndio mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yoyote ni kilema, ni kipofu, ni mtu ambaye kwamba umemuona katika mambo yasiyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, pia jilinde kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu afani, ameniafu mimi katika viumbe wengi walioumbwa katika dunia hii, hajanipa mtihani kama wa fulani. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala. La tushammit bi ahadin, usije ukawa ni mwenye kufurahi kwa yanayomfika ndugu yako Muislam, taghayyarat ahwalu, ambaye hali yake imebadilika. Bwana mmoja sakhara rajulan a'ma, alimdharau mtu kipofu, kamtukana, kamdharau, ana nini huyu, yeye mwenyewe kipofu. Basi fabtalahu Allahu biwaladi a'ma, Allah subhanahu wa ta'ala akampa mtihani akazaa mtoto kipofu. Kwa nini? Aliyasherehekea na kufurahikia yaliyompata ndugu yake Muislamu. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akampa mtihani, akamjalia akazaa mtoto a'man, ambaye kwamba ni kipofu, na yeye ndo alikuwa na ile tabia katika dunia hii. Fahadha, ndugu yangu salam, fahadha bitaqdiri min Allah. Utakapomuona mtu hali yake imebadilika, utakapomuona mtu ana mitihani, ujue ile ni takdir, ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna mwenye kumuuliza. Allah anafanya lile analolitaka, lakini utakapomuona mtu amepewa mitihani, baada ni'matin biniqma, wa ba'da sarra bidharra, wa ba'da khairin bisharrin, wa ba'da ghinan bifaqrin, wa ba'da sihhatin bimaradhin. Utakapomwona mtu mitihani kama hii, alikuwa tajiri ameanguka kibiashara, alikuwa na afya Allah kampa maradhi, alikuwa na khairi Allah kampa mitihani ya shari, alikuwa na jambo fulani Allah subhanahu wa ta'ala kaliondosha jambo lile. Utakapomwona mtu kama hali kama hii, qul ma qalahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sema yale aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu amepatikana na hali kama hii, umwambie Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Ud'u Allah wahmaduhu ala annahu ma qaddara hadha alqadr alayk. Muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala na umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah hakukukadiria yale aliyomkadiria ndugu yako Muislamu. Ile hali aliyo ndugu yako Muislamu Allah hajakupa wewe, wala hajakufanya mfano wake. Na hii ndugu yangu Muislamu si dalili ukimwona mtu ana mtihani ana msiba kwamba ukasema huyu Allah yuamchukia, Allah hampendi, huyu yuko mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Sio dalili hiyo. Qala sallallahu alaihi wasallam, inna Allah idha habba qauman ibtalahum, wa fi riwaya asaba minhu. Allah subhanahu wa ta'ala akiwapenda watu fulani, Allah subhanahu wa ta'ala huwapa mitihani. Ashamatatu sururu nafs bima yusibu ghayraha min al-adrar. Ndugu yangu Muislamu, sisi hatujui hakika ya mambo. Waweza kumwona mtu ana mtihani, hujui Allah kwa nini kampa ule mtihani. Waweza kumwona mtu kapatikana na msiba fulani, hujui jambo gani limpeleka pale mpaka Allah akamfanya vile. Hatujui hakika ya mambo. Wewe nikawa ni mwenye kusherehekea na mwenye kufurahi kwamba fulani amepata hivi na hivi. Ndio pale Allah subhanahu wa ta'ala naye anapokupa mtihani, ndugu yangu Muislamu. Ashamatatu, tabia ya mtu kufurahi ndugu zake Muislamu wanapopatikana na msiba, ujue surur ni furaha kwenye nafsi, yani wewe moyo wako raha kabisa. Kwa nini? Fulani ameanguka kibiashara, fulani amegonjeka, amelazwa, kwako ni furaha. Ya Abdallah, la tushammit bi akhika fayuafihi Allahu wa yabtali. Usije ukasahau ndugu yangu Muislamu, usije ukafurahi kwa mitihani ya ndugu yako anapomfika. Allah huenda akamuafu, akamtoa hospitali ile, akamtoa kwenye mitihani ile, wayabtalika.
Allah subhanahu wa ta'ala akakupa mtihani. Walakin khudhil ibra, utakapomuona mtu mambo kama haya pata ibra, pata mazingatio kwamba la tudhhir ashamatata bi akhika sayarhamuhu Allah wa yabtalik, usije ukadhihirisha furaha zako kwa ndugu zako Waislamu kwa wale walioyapata katika misiba na mitihani na balaa. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamrehemu, wayabtalika, Allah subhanahu wa ta'ala akakupa mtihani wewe. Qala al-Hasan rahimahullah ta'ala fi kitabi az-Zuhd, al-Imam Ahmad asema man ayyara akhahu bidhanbin ibtalahu Allahu azza wa jalla bimithli, atakayemtia ndugu yake Muislamu aibu kwa kosa fulani, kwa dhambi fulani, kwa jambo fulani, basi Allah subhanahu wa ta'ala atampa mtihani bimithli, mfano wa ule aliyopata. Kamtia mtihani, ukamtia aibu ndugu yako Muislamu kwa aliyomfika, basi ujue tu, jiweke tayari, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa mtihani bimithli, kama yale ulioyafanya. Maneno haya ameyasema Al-Hasan katika kitabu chake, katika kitabu cha Imam Ahmad, kitabu Az-Zuhud. Amesema Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Al-Furusiyya, man dhahika minan nasi dhuhika min, man dhahika minan nas dhuhika min, mwenye kuchekea kuwachekea watu naye atakuja kuchekwa tu. Wewe afurahikie, lakini iko siku na wewe utafikwa, ndugu yangu Muislamu, uliyefurahikia ambao kwamba hayafai kufurahikia. Ndugu yako kapata mitihani, badili umuombee dua, umwombee Allah amuondoshee, wewe ni mwenye kufurahi. Basi ujue man dhahika minan nasi dhuhika min wa man ayyara akhahu bi'amalin ibtuliya bihi wala budda, na atakayemtia ndugu yake Muislamu aibu yote, Allah subhanahu wa ta'ala atampatia mtihani huo wala budda. Waqala Ibrahim النخعي رحمه الله تعالى إني لأرى شيئا أكره فما يمنعني أن أكلم به إلا مخافة أن أبتلى به. Angalia walipokuwa watu wema, anaona jambo ambalo kwamba lamchukiza, jambo sio zuri, lakini yuogopa asije akalitangaza akamtia ndugu yake aibu, asije Allah naye akampa mtihani ule. Hilo tu linalomzuia yeye asiliseme na kulifurahikia, aogopa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, asije Allah subhanahu wa ta'ala na yeye akampa mtihani kama alivyompa ndugu yake Muislam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Iyyaka an taskhara min almubtala, jiepushe sana kumdharau mtu aliyepewa mitihani katika watu fulani. Ukamwona mtu ni kijana mdogo, ukamwona mtu hana nguvu, ni dhaifu, ukawa ni mwenye kumfanyia dharau mtu kama huyo. Nabiullahi Ibrahim kwa watu wake alikuwa akijulikana fatan, kijana, wa inda Allahi umma, lakini mbele ya Allah ajulikana ni umma. Watu wake Ibrahim alayhi salam wanamjua Ibrahim ni fatan, ni kijana, lakini huyu huyu Ibrahim mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa umma. Qala Allah ta'ala qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, wa qala ta'ala inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah. Huyu huyu Ibrahim mbele ya watu wanamuona ni fatan, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kiigizo kizuri cha kuigwa, tena mwenye unyenyekevu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, jiepushe sana kuwa na sherehe na furaha kwa ndugu zako Waislamu wanapopatikana na msiba, kwa sababu la tadri nafsun madha taksibu ghadan, hujui na wewe kesho utakuwa katika hali gani. Haijui hii nafsi, haijui kesho itachuma nini. Wala tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Suala moja tumuulize ndugu yako Muislamu, unayo dhamana kwamba wewe utakaa furaha maisha hapa mpaka kufa kwako? Nani mwenye guarantee kwamba katika hii dunia atakuwa na furaha mpaka kufa kwake? Ikiwa jawabu silo, iyaka, jiepushe sana basi kusherehekea na kufurahi kwa wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mtihani baadhi ya ndugu zetu Waislamu. Qala Ibn Sirin rahimahullahu ta'ala, ayyartu rajulan bil iflas fa aflastu. Asema Ibn Sirin, ayyartu rajulan, nilimtia aibu fulani mtu fulani nikamwita ya muflis, ewe ulifilisika. Basi Allah subhanahu wa ta'ala fa aflastu, na mimi nikawa muflis. Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia na yeye katika maisha yake Ibn Sirin akawa ni mwenye madeni mpaka akafilisika. Asema nilikumbuka siku moja nilimtia aibu mtu mmoja, nikamuita ya muflis, umefilisika wewe. Hii aibu aliyosema akakumbuka ile yaliyompata, na ndio watu wema walikuwa wakikumbuka mambo kama haya. Ibn Jauzi rahimahullahu ta'ala asema katika maneno yake mazito sana, ma nazala afa Wama nazalat afa wala ghammun wala dhiqu sadrin illa bizalali a'rifuhu. Ibn Jauzi asema, nani Ibn Jauzi? Ni imamu mkubwa katika maimamu wa Kiislamu. Asema linaponifika mimi msiba au mtihani au afa au ghamu, shida, yani lolote linalonifika mimi, basi hujua tu nateleza mahali fulani, kuna mahali fulani nimefanya kosa. Linapomfika yeye mtihani kama huo, ajiuliza kwenye nafsi yake. Tena hufikia wakati akasema hili lilonifika ni kwa sababu nilifanya jambo fulani ambalo kwamba sio sawa kulifanya. Amepata mtihani tu, shida na tabu, kwake yeye anajihesabu nafsi yake, mbona imekuwa hivi? Kuna mahali nimeanguka, kuna mahali nimefeli, kuna mahali nimemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio kama mtu ni mwenye kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mifano iko mingi. Alikuwa mwanamke mmoja ana mtoto wake mwema kabisa, lakini mwanamke huyu alikuwa na tabia moja, ndugu zangu Waislamu, kanat tuiru jiranaha bi anna auladiha fasidun. Kazi yake ilikuwa ni kumtia aibu jirani yake, watoto wake ni wabaya. Yani wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekupa mtoto mwema, sasa ukawa ni mwenye kusema mtoto wangu yasali, yafunga sunna, afanya hivi, afanya kheri. Mtoto wa fulani, mtoto wote waovu sana, yule amezaa watoto ambao hawana maana, watoto mabangi, watoto waovu, akawa ni mwenye kumtia ila yule jirani yake. Basi Allah subhanahu wa ta'ala fabtalaha, akampa mtihani Allah bi an azagha waladaha, akaja akapotea mtoto wake, yani akaja akaingia katika akhlaq sio nzuri. Akajua yeye, akajiuliza, mbona mtoto wangu amekuwa sasa asali tena, hafanyi kheri? Kwa nini? Alikuwa akiyafanyia shere na kufurahi wale majirani zake kwa watoto wa ndugu zake, kwamba watoto ambao hawasali. Allah akampa mtihani mtoto wake, naye akatoka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, akarudi kwa Allah akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amregeshe mtoto wake katika hali iliyo nzuri. Lakini alijua kosa lake liko wapi. Kosa alilofanya kwamba mimi nilikuwa nikiwatia aibu watoto ambao kwamba wa majirani zangu, kwamba wamepotoka. Kamuita Muislamu, yule hawezi ingia peponi, yule bwana si mtu mwema, hawezi ongoka. Wewe ni nani ndugu yangu Muislamu? Huenda ukafika wewe ukapotea ova yeye, sasa ukaja watu wakakushangaa, kwani ulikuwaje? Alikuwa tabia yake akiwaona hata kama ni watu wamemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, ni mwenye kuwadharau na mwenye kusherehekea yale anayoyafanya. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ikiwa huna thamana katika dunia hii, utakaa na furaha miaka yote au umri wako, fa iyyaka washamatata, jiepushe sana na tabia hii ya kufurahi wanapowafika au misiba na mitihani ndugu zako Waislamu. Na miongoni mwa sababu humfanya mtu akawa na hii tabia, sababu miongoni mwa mambo atupeleka mpaka tukawa na tabia hii ambayo imeenea kusherehekea na kufurahi mitihani ya ndugu zako Waislamu. Kwanza, manhaj Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tuko mbali na mwenendo na manhaj ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili umpelekea mtu akaingia kwenye tabia hii. Jambo lingine ndugu yangu Islam, dhaifu iman, tunakuwa na udhaifu wa imani. Kathratu shakwa, tunakuwa ni wenye kushtaki sana. Tena usimshtakia Allah, wenda kushtaki kwa watu kwamba nina hivi, ninapatikana hivi, nina hivi, usimshtakia Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha hubu dunia, hii imetufanya tukaingia katika akhlaqi hii, waliyadhu billah, tumeipenda dunia mpaka ni wenye kusherehekea mitihani ya ndugu zetu. Tumeisahau akhira mpaka imetupelekea ni wenye kusherehekea misiba na balaa za ndugu zetu kwa sababu ya kuisahau akhira na kuipenda hii dunia. Ya Abdallah, la turaqib nnas, ndugu yangu Islam, usichunguze watu, usiwafuate watu kwa kuwachunguza. Wala tattabi auratihim, wala usifuate aibu zao. Wala takshif sitrahum, wala usifungue pazia yao. Allah amewastiri, Allah ameyahifadhi, usije ni mwenye kuyazungumza, kuifungua ile pazia Allah aliwastiri. Wala tatajassas alaihim, wala usiwe ni mwenye kuwachunguza ndugu zako Muislam. Ishtaghil binafsik, hii ndio takana ndugu yangu Muislam, shughulika na nafsi yako, angalia aibu zako mwenyewe na mapungufu yako mwenyewe, wacha kufuata aibu za ndugu zako Muislam. Kufuata telezi, ndugu yako akiteleza kidogo tayari ni mwenye kuitangaza. Angalia kwenye nafsi yako ndugu yangu Muislam. Falan tusal, hakuna mtu ataulizwa baina yaday rabbik, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa an nafsik, isipokuwa kila mmoja ataulizwa nafsi yake. Kwa nini washughulika na watu? Na wewe utakwenda kuulizwa kuhusu nafsi yako. Wallahu arhamu jami'an min anfusikum, Allah subhanahu wa ta'ala atuhurumia zaidi sisi kuliko kujihurumia nafsi zetu. Yani sisi tunavyojihurumia kwenye nafsi zetu, Allah zaidi.
Atupenda na kutuhurumia Allah subhanahu wa ta'ala. Na Muislamu wa kisawasawa, ndugu zangu Muislamu, Muislamu ambaye kwamba ni sadiq al-mukhlis ni yule ambaye kwamba apenda kuamiliana na watu kama vile watu wanavyopenda kuamiliana na yeye. Yale anayoyapenda yeye ndio anawafanyia ndugu zake Waislamu. Apenda kuamiliana, ndio Muislamu aliyotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aipenda nafsi yake kama anapendea ndugu zake kama anavyoyapenda kwenye nafsi yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala ataamiliana na wewe kama vile wewe unavyoamiliana na waja wake. Vile unavyowachukulia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda na wewe. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala usiwe ni mwenye kuwa na akhlaq kama hii. Na mtu anapofikwa na mitihani kama hii, tutakana tumuombee dua. Muombee ndugu yako Muislamu mitihani aliyompata, misiba, dua. Kisha na wewe mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala haja kufikisha mahali kama pale. Huu ndio ndugu unaotakana katika Uislamu. Yani Muislamu anaumia kwa linalomuumiza ndugu yake Muislamu na anafurahi kwa linalomfurahisha ndugu yake Muislamu. Usiwe kinyume, wewe ni mwenye kufurahi kwa misiba ndugu zako Muislamu. Kwa hivyo katika tabia hii ambayo Uislamu umekemea leo imeenea katika mujtamaa wetu, katika maisha yetu. Kama una mtu ni mwenye kutangaza ni mwenye kuyasema mbele za watu kwamba fadhali bwana fulani ampatikana na hivi, ukadhihirisha, lakini ujue ndugu yangu Muislamu, hiyo ni deni, na deni bila shaka litalipwa. Thumma sallu ala ma amarakum bisalat. Faqala ta'ala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma astir uyubana waghfir dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma akrimna wa la tuhinna wa'tina wa la tahrimna wa zidna wa la tanqusna warhamna wa la tu'adhibna warhamna wala tu'adhibna warhamna wala tu'adhibna. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin warham mautana wa mauta jami'i almuslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum.
Unatazama An-Nisaa TV.